Bismillahi rahmani rahim. Adhama Allahu ujurana wa ujurakum bimusabi bi Abi Abdillahi al-Husaini alayhi salam. Naam, tuliona Bibi Zainab ameinuka baada ya kufika katika kasri lile, na Ibn Marjana alipouliza kwamba yule ni nani, mwisho Bibi Zainab akainuka na akaanza kutoa maneno yenye ushujaa wa hali ya juu, hapo hapo yakiwa ni yenye kumdogesha Ibn Marjana na yenye kumdhalilisha na kumdharau. Ni maneno gani hayo? Alisema yafuatayo akisema, alhamdulillahi alladhi akramana binabiyyi. Naam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndiyo katukirimu kwa mtume wake. Yani kwamba wao wanatokana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si kwamba Ibn Marjana hajui, anafahamu hilo, lakini hapa sasa Zainab anabadilisha mwelekeo wa maelezo. Kule nje alimshukuru Mwenyezi Mungu na kumsalia Bwana Mtume, na tukaeleza kwamba akionyesha kwamba lile lilotokea litokea kwa ajili ya kwa kadri ya Mwenyezi Mungu, ni kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, litokee lile. Na wao ni watu gani wasije kizani khariji? Ndio maana akajisifu kwamba wao wanatokana na Bwana Mtume. Lakini hapa hamuoneshi kwamba anatokana na Bwana Mtume. Hapa anamuonesha Ibn Marjana ya kwamba sisi unaotuona hapa kwa kupitia Mtume ndio tumekuwa ni watu wakarimu, yani ni watu watukufu. Kwa hiyo kaa ukijua kwamba hawa ambao unapambana nao hapa wako mbele yako ni watu watukufu, si wenye udhalili kama ulivyozani kwamba kuwaua ndugu zake ukaona kwamba wewe ndio umekuwa kila kitu. La, na sisi tumekuwa ni madhalili. Hapana. Alhamdulillahi alladhi akramana binabiyihi. Ukarimu na utukufu wetu utabaki pale pale, huwezi kutia dosari katika huo utukufu. Si hivyo tu, wataharana minarrijsi tathira, na Mwenyezi Mungu ndiye katutakasisha sisi, katusafisha sisi, katuepusha sisi na uchafu. Kumuonesha aya ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu aliposema kwamba hataji lolote lile kwa mtume wake isipokuwa innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathira. Hao waliotakaswa na Mwenyezi Mungu na kusafishwa na Mwenyezi Mungu, yani kuwekwa mbali na kila aina ya uchafu, ni sisi. Huwezi ukaliondoa hilo ewe Ibn Marjana. Sisi ndio watu watukufu. Utukufu huo Mwenyezi Mungu ndio katupa, na wala si wewe wala kiongozi wako Yazid. Kwa huwezi kutuondolea utukufu wetu, fanya utakavyofanya. Innama yuftadhahu alfasiq wa yakdhibu alfajir wa huwa ghairuna yabna Marjana. Kwa hakika fasik ndiyo anafedheheka, ndiyo anafedheheshwa. Mtu fajir ndiyo mwenye kufedhesha, na wala sio sisi, ewe Ibn Marjana, ufahamu hilo. Baada ya kuwa yeye alisema akimwambia Bibi Zainab, alhamdulillahi alladhi fadhahakum wa qatalakum, kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amewafedhehesha nyinyi kina Zainab, amewafedhehesha kizazi cha Bwana Mtume, amewafedhehesha kina Al-Husaini. La, anamwambia innama yuftadhahu al-fasiq, fasik ndiyo anafedheheshwa na wala sio sisi. Angalia ushujaa wa Bibi Zainab alayha salam mbele ya mtawala ambaye alikuwa ni mnyama na mkatili kiasi ambacho hakielezeki, kiasi gani wameweza kuyafanya yale waliyofanya katika viwanja vya Karbala dhidi ya kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mtu kama huyu kwa kawaida, kiongozi mwenye moyo mgumu namna hii, kila mmoja ni mwenye kumwogopa. Mtu ambaye anaweza kumfanyia Bwana Mtume yale aliyoyafanya pale katika viwanja vya Karbala ni mtu akatili mno, kila mmoja anatetemeka, anahofu anaposimama mbele yake. Lakini la, hakuwa Zainab. Zainab anamwambia innama yuftadahu alfasiq wa Yakdhibu lfajir, fasik ndio mwenye kufedheheshwa na mtu fajir mwovu ndio mwenye kusema uongo, kwa sababu hayo unaoyasema wewe kwamba alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi fadhahakum wa katalakum, haya ni maneno ya uongo. Kwa hiyo fajir muovu ndio mwenye kusema uongo. Wa huwa ghairuna yabna Marja, na wala sio sisi, sisi si katika hao. Haya yalikuwa ni maneno mazito kiasi kwamba akachanganyikiwa Ibn Marjana na akataka kumvamia Bibi Zainab alayha salam. Mpokezi wa historia anatuambia kwamba alichanganyikiwa Ibn Marjana na akataka kumvamia Bibi Zainab alayha salam, lakini akazuiwa, akaambiwa la, huyu ni mwanamke, unaenda kupambana naye. Lakini mwisho ya yote akamuuliza tu Bibi Zainab ili kutaka kujionyesha kwamba waliolifanya wao kina Ibn Marjana ni sawa, yale walioitendea familia ya Bwana Mtume ni sawa, basi kama vile kulipa kisasi. Na akamweleza Bibi Zainab akamwambia, wa kaifa raaiti sunna Allahi fi akhiki, vipi umeona lile alilotenda Mwenyezi Mungu kwa ndugu yako? Anamuuliza Bibi Zainab. Bibi Zainab akamjibu kwa kujifaharisha na Uislamu kwanza, akimwambia ma raaitu illa jamila, sijaona isipokuwa ni mazuri. Haulai qaumun kataba Allahu alaihimul qatl, hao wale kina Imam al-Hussein ni watu ambao Mwenyezi Mungu tayari alishawaandikia kupambana, kufa katika mazingira yale. Fabarazu ila madhajiihim, basi wakatoka kwenda kupambana na mpaka kufikia katika malazi yao. Wasayajmau Llahu bainaka wa bainahum, na hakika Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atakusanya baina yako na al-Imamu al-Husaini. Fatuhaju wa tukhasam, pale sasa ndipo utakapohukumuliwa, utatolewa hukumu yako. Fandhur liman alfalaju fandhur liman alfaraju yaumaidhin thaqalatka ummuka yabna Marjana, basi tizama ni nani ndio atakuwa mwenye faraja ile siku ya mwisho baada ya kukusanywa Husaini na wewe. Tizama. Kwa hiyo ilikuwa ni maneno ambayo kwa mtu wa kawaida hawezi kuyasema. Hizi ni meseji ambazo anazifikisha Bibi Zainab alayha salam katika ule msafara wake wote, na ndio meseji ya mapinduzi ya Alimamu Al-Husaini alayhi salam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.